Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere TV popote pale ulipo. I hope uko poa, afya, uzima, vyote vinakwenda sawa bin sawia. Tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kutupa afya na uzima kwa muda mrefu zaidi ili tuweze kuona mafanikio yetu. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, wewe hapo unakuwa wa kwanza kuzipata story hizi. Na moja kwa moja leo bana, ndani ya Kajenjere TV katika kipindi chetu cha Screenshot tunakwenda kuangazia ama kutazamia sakata la Chief Goodlove pamoja na mwanamuziki wake mpya, nimeambiwa anaitwa Scorpion, lakini pia sakata hilo hilo ambalo limezua mjadala upya mara baada ya aliyekuwa msanii wake mwanamuziki aliyokuwa chini ya Chief Goodlove ambayo ni mmiliki ama mkurugenzi wa Chief Loot Music. Hapa nazungumzia Pipi Jojo. Kwa mara ya kwanza amefunguka katika kipindi cha Clouds, akiwa katika television ya Clouds amefunguka mambo kadha wa kadha, na hapa ndipo mahali ambapo tunapata chambuzi ya kinifu ukiwa pamoja na Mr. Pimbi ndani ya Kajenjere TV. Sasa iko hivi, kwa mujibu aliyoyaeleza Pipi Jojo, kwanza kabla sijaja kwenye msanii mpya wa Chief Goodlove, nataka kwanza tuzungumzie masuala ya Pipi Jojo. Kiukweli mimi binafsi nimeumia sana mara baada ya kusikia interview ya Pipi Jojo, anakwambia taarifa ya yeye kuvunjiwa mkataba ama kuondolewa katika lebo, yeye ameipata akiwa hospitali. Ameipata akiwa hospitali, hajapewa taarifa. Ile akaunti ya YouTube alicreate yeye na ilikuwa ni ya kwake, lakini baadaye Chief Goodlove alibadilisha namba za simu za kupokea zile kodi, akaweka namba zake, akamsajilia namba. Sasa Pipi Jojo anasema yeye taarifa ameipata akiwa yuko hospitali. Sasa najaribu kujiuliza na kutafakari, inakuwaje mtu kama Chief Goodlove unampa taarifa Pipi Jojo, yani unashindwa kumpa taarifa Pipi Jojo, anaipata taarifa kwenye vyombo vya habari? Ni kwamba mmeshindwa kuwasiliana, umeshindwa Chief Goodlove kufanya kazi in professional ways, au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini jambo lingine ambalo linashangaza ni namna ambavyo Pipi Jojo na Chief Goodlove, yani ile ndoto yao imekatika kwa ghafla sana, yani imezima kama mshumaa, unaweza ukaamba kwa lugha nyepesi, imekuwa ni ghafla sana. Na kwa mtu ambaye amefuatilia interview za Pipi Jojo, amini ya Pipi Jojo akiwa pale Clouds, unaona kabisa Pipi Jojo ndani yake kuna kitu anacho isipokuwa ameshindwa kukizungumza. Kama umepata nafasi ya kusikiliza ama kutazama zile video za Pipi Jojo akiwa anazungumzia sakata lake yeye pamoja na Chief Goodlove, utapata picha kuelewa kwamba Pipi Jojo hajatendewa haki. Lakini sehemu nyingine ambayo hajatendewa haki, ile akaunti alifungua yeye ya YouTube. Kwa nini Chief Goodlove umechukua akaunti ya YouTube? Kwa nini Chief Goodlove umeshindwa hata kutafuta nafasi ya kumtaarifu Pipi Jojo kwamba tunachukua akaunti? Kwa nini uchukue kiholela? Kwa nini umeepusha kwa nini umeweka nafasi ya kuvunja mkataba na Pipi Jojo bila hata mawasiliano yako wewe pamoja na Pipi Jojo? Kwa sababu wakati mnakubaliana mlikaa pamoja mkazungumza, mkaweka mwafaka. Lakini mnapokuwa mnavunja hayo makubaliano, tafsiri ni kwamba inabidi pia nyinyi nyote mliokaa na kukubaliana hayo makubaliano mkae chini muangalie namna ya kuvunja hayo makubaliano yenu. Maana yake Chief Goodlove ulipaswa kumtafuta Pipi Jojo na kumwambia kwamba bana, lengo langu lilikuwa ni kukusaidia na kukupush, lakini from now on Sioni sababu ya kuendelea hivyo kwa sababu moja, mbili, tatu. Naomba kila mtu afanye shughuli zake kwa amani tu. Kingine kilichoniuma ni kuchukua YouTube account ya huyu binti ambayo aliicreate yeye mwenyewe. Kama wewe Chief Godlove pamoja na Chief Loot Music, kama ndio mngekuwa mmecreate hii account, basi mlikuwa na kila sababu ya kuchukua hiyo account. Lakini hii si sawa. Si sawa kwa sababu yule mtoto wa kike maskini ya Mungu mmepokonya haki yake ya msingi. Nitakachokifanya mimi Mr. Pimbi, nitaendelea kufuatilia kwa kina zaidi ili tuweze kupata kufahamu nini ambacho kinaendelea na kitakachojiri. Lakini Pipi Jojo ameonyesha kumove on, ameonyesha kufanya kazi na kuendelea kufanya kazi akiwa ni solo artist wa kujitegemea. Jambo lingine ambalo nataka tulidiscuss ni kuhusiana na mwanamuziki mpya wa Chief Godlove. Kwanza kama ni umepata nafasi ya kumsikiliza huyo Scorpion, nimeona ni mtu ambaye anafanya rap. We all know muziki wa rap sio biashara sana. Wapo wachache waliofanikiwa kuufanya kama biashara, nayo biashara yake haijawa kubwa kama muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo lazima tutakubaliana, muziki wa hip hop una mazingira magumu ya kibiashara, na huo ndio uhalisia na hauwezi kupingika. Unatoka kuachana na Pipi Jojo ambaye ni pure Bongo Flava, anajua kuimba, sauti anayo, unakwenda kumchukua mwana hip hop. Unakwenda kumchukua mwana hip hop. Sidhani kama kuna biashara itakayofanyika hapo. Sidhani. I'm not God, I'm not an angel. Lakini what I can see, biashara hapo itakuwa ni ngumu. Of course nimeona video yao nzuri, nimemsikia msanii at least anajitahidi kurap na nini na vitu vingine, lakini hatuwezi kumjaji msanii kwa wimbo mmoja. Tafsiri ni kwamba hapa tunasubiria wimbo mwingine wa pili tuanze kumjaji huyu Scorpion ambaye ni msanii mpya wa Chief Godlove, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Chief Lot Music. Sasa na wewe unaweza kuwa na maoni yako, unaweza kuwa na busara zako, unaweza kuwa na fakti zako, unaweza kuwa na taswira yako, maono yako. Kupitia kwenye uwanja wa comment section unaweza ukaja hapa na ukatiririka. Lakini mimi napata wasiwasi mkubwa juu ya uwekezaji wa Chief Godlove na kwa namna ambavyo yeye ameamua kuanza na msanii wake, the way ambavyo yeye Chief ameamua kuanza na huyu msanii wake. Hiki ndo kitu ambacho mimi kinanipa wasiwasi mkubwa sana. Kwa mziki niliousikia wa huyu msanii wake, wimbo wake, kama hujasikia nenda kasikilize YouTube. Sioni kama ni mziki wa biashara. Sioni kama ni mziki ambao utamsaidia Chief Godlove kufanya biashara yake vizuri. Sioni. Ingawa fikra zangu na mtazamo wangu bado haiwezi kuwa hakimu, lakini bado nina mashaka sana. Mambo mengine yaliyobakia tumwachie Mungu, lakini pia wewe unaweza kuwa na nafasi ya kushusha comment section hapo, comment yako kwenye uwanja wa comment section. Niambie wewe binafsi mtazamo wako juu ya kile ambacho Chief Godlove amemfanyia mwanamuziki wake wa zamani Pipi Jojo, lakini niambie juu ya usajili ama signing ya huyu msanii mpya ambaye anaitwa Scorpion ambaye Chief Godlove amemsaini na tayari wametoa wimbo mpya. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Nyuma ya kamera yuko Kidos Pro, anafanya mpaka picha hapa tunapata nzuri, sauti tunapata nzuri.